Kwa nini wanachama wenu na mashabiki hawamtaki Mangungu?
Mimi nadhani ni mitazamo na pia ni mifumo tu, kwa sababu kila mtu anaposema jambo anaweza kuwa ana sababu zake, na mitazamo yetu haiwezi kuwa pamoja wote, kwa sababu ndo maana nikasema mwanzo kwamba Simba ni taasisi kubwa na ina watu mbalimbali wenye mitazamo tofauti. Kwa hiyo anayesema la kwake yeye amesema kwa sababu ana mtazamo wake. Na pia huwa wanakuambia kwamba kuna maisha hivi, yani kwamba pale nyumbani kwamba una baba wa kumlaumu, lazima utamlaumu baba, lakini baba akiwa hayupo, ya kwamba wewe sasa umebaki mwenyewe unajitegemea, hauwezi kumlaumu mtu yoyote, unajua kabisa hili ni la kwangu, mimi napambana nalo. Kwa hiyo hata kama mtu akimlaumu Mangungu ni kwa sababu yupo Mangungu, lakini anaweza akatoka Mangungu pia akaja mwingine pia akakaa pale na bado ukamlaumu tena, na unaweza ukamlaumu zaidi kuliko hata Mangungu leo. Kwa hiyo mimi huwa sipendi sana kudiri kwenye migogoro, na kwa sababu migogoro huwa inaenda kuondoa heshima na utu wa watu wengine au wewe mwenyewe, kwa sababu Simba huwa tunakutana tukijadili tukiwa nguvu moja, tukishirikiana katika mambo mbalimbali. Na leo hii tunapokuwa labda kila mtu anakuwa upande wake, maanake tunapoteza ile nguvu yetu. Sasa mtaenda kwa adui kupambana aliyakuwa nyewe wenyewe imegawanyika. Kwa hiyo inakuwa ni changamoto kubwa sana, na ndio maana mimi huwa nadiri sana kueleza watu ya kwamba ni bora tungekuwa kitu kimoja kuliko kuwa kwenye migogoro, kwa sababu leo ndo unakuta kwa mfano mitandaoni huko ni sisi wenyewe kwa wenyewe tunabishana. Yaani pale tunabishana sisi wenyewe kwa wenyewe, alafu ndo ukapambane na wapinzani wako, je, utawaweza? Hiyo inakuwa ni ngumu. Kwa